It is a blue Monday, Jumatatu ya blue kabisa, kuwa kuna kabaridi fulani hivi na kajua kanatoka kwa mbali kanarudi na kuchomoza. Ni Jumatatu ambayo imetulia kabisa. I hope so kwamba kwa mashabiki wote wa mpira natumai kwamba ni wazima na wanaendelea vizuri. Na siku ya jana ilikuwa ni siku ya dabi bana, na waliweza kuibuka wababe ambaye aliweza kuonekana ni mbabe mbele ya mwenzake, akaweza kuibuka bana Msimbazi, mtu mnyama mzima Simba Sports Club baada ya kumpiga mtani wake mabao 2-0. Ni kipigo ambacho wengi hawakutegemea, lakini wengi hawakutarajia, lakini na mashabiki wa Simba walijiamini kwamba ataweza kushinda hicho kitu. Good news ni kwamba siku ya leo nataka kukuletea story, kushare na wewe story moja ya Toto Badi, Marioo. Tunajua bana Marioo kulikuwa kuna skendo ambazo zilikuwa zikiendelea chini kwa chini kwamba wawili yeye na pamoja na Paula wana mahusiano, means kwamba kuna kitu kinaendelea between wao, lakini ukweli ulikuwa bado hujawekwa wazi. Lakini baada ya clip mbalimbali kutembea siku ya Jumamosi, ya clip nyingi ambazo ziliweza kutembea katika mitandao mbalimbali, katika peji mbalimbali za udaku na peji nyingine za watu wakubwa tu, ziliweza kumuonyesha bana Marioo akiwa ndani ya penzi, yani penzi limeweza kunoga. Sasa ameweza kuweka wazi na kudhihirisha hilo bana. Wawili hao kwa sasa bana ni wapenzi, wanadate kwa pamoja, wanatoka kwa pamoja, wana roll kwa pamoja. Tunajua tukumbuke kwamba Paula mpenzi wake wa mwisho alikuwa mtu mzima Chui, Rayvanny, waliweza kudate na baada ya hapo kuna vitu ambavyo havikwenda sawa, baadaye wakaweza kuachana, wakaweza kubwagana tuseme. So kwa sasa ana roll tena na Marioo, na tukumbuke kwamba Marioo kulikuwa kuna skendo kwamba alikuwa akiweza kutoka na mtu mzima Mimi Mars, maana yake hatujui kwamba ni kipi kiliweza kutokea kwa baina yao wawili, lakini pia na wenyewe tena hawapo tena kwa pamoja. Sasa hivi wameamua kudhihirisha penzi lao wazi. Wengi wao walijua labda ni kiki ya nyimbo inatengenezwa kuna nini, baada ya mandinga mbalimbali kuonekana nyumbani kwa Marioo, wakionekana wakishia nguo wakivaa. So story kama hizo zilikuwa nyingi mbalimbali kama picha zinazoweza kujionyesha hapo. So good news au ni taarifa nyingine nakupa au exclusive fulani au kitu fulani cha kuibia bana, wawili hawa wamedhihirisha mapenzi yao, wanapendana kweli kweli, na kwa picha na video zinavyoonekana penzi limetaradadi, penzi limenoga, penzi limekolea. Hii ni Kasi Media, Kasi Update, tupokupa updates zote kabisa. Usisahau kusubscribe, like, dondosha comment yako, basi nasi tutapita nayo kibabe kabisa.